Mwanamke ni mjamzito, unajiandaa kwenda kujifungua na sasa unawaza ni jinsi gani utafanya usichanike msamba. Mambo ni machache tu ya kufanya na haya mambo yanakusaidia kiasi fulani ili usichanike na hayakupi garantii kwamba 100% kwamba hautachanika. Kwa hiyo chochote bado kinaweza kutokea, lakini ukiyafanya vizuri unaweza usichanike kabisa na ukamsikiliza maelekezo ya mhudumu wako wa afya au mkunga atakayekuzalisha. Riski ya kuchanika itakuwa ndogo sana na kuchanika utakusikia tu. So kabla tujaendelea moja kwa moja kwenye video yetu ya leo, ni kuomba usubscribe, ulike hii video na kushare na mavijacho wengine wote. So kitu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya ukiwa unategemea kwenda kujifungua, unaweza kuanza kufanya mazoezi. Haya mazoezi yanaitwa pelvic floor exercise. Ukisearch YouTube unaweza ukayaona. Haya mazoezi ni mazoezi ambayo unafanya yanakusaidia wewe kufanya misuli yako na ngozi yako ya kiuno na hapo kwenye msamba viwe laini na tayari kwa kutanuka pale mtoto atakapopita. Haya mazoezi unaweza kufanya kwa kukalia ile mipira. Tunaona mazoezi sana mengi hata kwenye TV, wazungu wanapenda kufanya haya mazoezi. Mwanamke mjamzito anakaa kumekaa kwenye ile mipira na bounce bounce ile mipira kama maputo. Na mazoezi mengine ambayo unaweza kufanya wewe kama wewe nyumbani ni kuchuchumaa na kusimama, tunaita squatting. Unaweza kufanya mazoezi ya kuchuchumaa na kusimama mara chache kadiri unavyoweza, lakini unaweza kurudia hili zoezi mara nyingi nyingi katika siku yako ili uweze kufanya nyonga zako na ile misuli irelax, iwe rahisi zaidi, au uwe umeitengeneza iwe tayari zaidi kutanuka na kusinyaa au kurudia katika hali yake ya kawaida kwa urahisi, ili pale unapokuwa unataka kujifungua mtoto atakapopita atatanua ile njia au atatanua ile nyonga na zile maso zitakuwa na uwezo wa kutanuka. Hazitakufanya haya mazoezi, fanya kidogo kidogo mara nyingi unavyoweza, kuanzia hata wiki ya 30 ili hadi utakapofika wiki ya 41 nyonga zako zinakuwa ziko tayari zimerelax na misuli yake ina uwezo ya kufanya kazi vizuri na kukusaidia wewe usichanike. Kitu kingine ambacho unaweza kufanya kuanzia wiki ya 34 ni kumassage hiyo perineum au huo msamba wako kutumia vidole vyako au kutumia mafuta organic mafuta, tunazungumzia mafuta ya nazi au olive oil, mafuta ambayo hayatakuwasha wewe wala kukuletea reaction yoyote mbaya katika hizo sehemu. Unaweza kuchukua yale mafuta ukawa unayamasaji pale kuanzia wiki ya 34 hadi kufikia wiki ya 40 au 41, muda ambao utakuwa unajifungua. Ile ngozi itakuwa imeshakuwa laini, utakuwa umeilainisha ile ngozi. Kwa hiyo pale mtoto atakapokuwa anatoka haitakuwa kazi ngumu kwa wewe kumtoa pale, kwa sababu ngozi imeshakuwa laini. Ile eneo letu lote oga limetengenezwa kwa ajili ya kutanuka na kusinyaa. Kwa hiyo kama umeisaidia zaidi wewe kuweza kutanuka, mtoto wako atapita vizuri na wewe riski ya kuchanika itakuwa ndogo sana, otherwise kitu kingine kitokee. Lakini ukifanya vizuri na ukajifungua mtoto ambaye saizi yake ni saizi ya kawaida na katika njia ya kawaida kabisa, utazaa vizuri na bila kuchanika. Kitu kingine ambacho Waswahili wengi wanafanya ambacho medically hakina evidence kwamba ni kweli kwamba ukifanya inasaidia kwanza kupunguza muda wewe kusukuma na inasaidia usichanike. Ila Waswahili wengi wamefanya, na unaweza ukaona ukimuuliza mwanamke anaweza akakwambia kwamba nimekunywa sana au nimekula sana bamia au nimekunywa sana maji ya bamia. Wanawake wanatumia hii njia tangu wanawake wa zamani. Wanaweza kuwa wanakuambia kama una watu wazima na kwenu wanafanya hiyo kitu, wanaweza kukwambia kwamba wanaweka maji kwenye jagi au kwenye chombo chochote, halafu wanaweka bamia, wengine wanachemsha, wengine wanaacha tu maji ya kunywa na bamia kwa muda wa siku fulani au wa masaa fulani. Ule wote wa bamia unavobaki mule, mwanamke mjamzito anakuwa anakunywa akikaribia kujifungua kuanzia wiki ya 38 hadi hapo mwisho mtu ambapo atakuwa tayari kujifungua, mwanamke anakunywa. Kwa hiyo ule mwili unaweza ukaanza kupokea zile nutrients za bamia zinazotengeneza ute. Kwa na wewe sehemu zako muda wa kujifungua utakapofika, kwa kitaalamu hii kitu tunaitaga show, ule ute ambao unaanza kutangulia kutuonyesha kwamba ujauzito umefikia mwisho na uchungu sasa umeanza.
Ile show inakuwa nzito au ule ute unakuwa mzito na mwingi zaidi. Kwa pale mtoto atakapopita katika sehemu zako itakuwa ni kutereza, sio rahisi kuwa ana stuck stuck njiani au kuleta sababu yoyote ya kukuchana. Kwa hiyo unaweza ukaanza kutumia maji ya bamia leo hadi siku utakapojifungua, utakuja kutuambia outcome hapo chini. Sio chawi please, utakuja kutuambia matokeo kama wewe ulishawahi kunywa bamia au uliona mtu kanywa bamia na akapata matokeo mazuri bila kuchanika, unaweza kutuambia. Kitu kingine ambacho sio wewe unaweza kufanya, ni mhudumu wako wa afya anaweza kufanya, ni kusapoti msamba wako muda ambapo unasukuma. Anaweza akasapoti msamba wako na gozi ambayo ina umoto kidogo, yani yenye joto, sio ya moto kama imechemshwa au nini, yenye joto. Anaweza kuiweka hapo vile, anaweza akasaidia hapo kupasapoti kwa nguvu, mtoto anapokuja aje vizuri, aisapoti vizuri, akusaidie kuitoa ile sehemu ya msamba, mtoto atoke vizuri bila kufosi kupita chini zaidi au juu zaidi kukuchana wewe. Na kitu kingine cha mwisho ambacho unaweza kufanya, kumuomba mhudumu wako wa afya. Unaweza kumwambia naomba unisaidie nisichanike. Anaweza kukusaidia kukufundisha jinsi gani ya kusukuma muda ambapo kichwa kimetoka, mabega yanakuja, kwa sababu most of the time mabega ndio yanachanaga wanawake wengi. Anaweza kukufundisha ni jinsi gani unaweza kukusukuma kwa utaratibu upi ili usichanike. Na usisite kuongea na mhudumu wako wa afya kwa njia nyingine ambazo anaweza kukwambia zinaweza kukusaidia usichanike. Nakumbuka nikwambia hizi njia sio 100% kwamba hautachanika, ila zinapunguza hatari za wewe kuchanika. Kuna mambo mengi yanatokea wakati wa uzazi, unaweza kufanya vyote hivi kwa pamoja na bado ukachanika. Unaweza usifanye hata kimoja na bado usichanike, na unaweza ukafanya kimoja tu na vile vile usichanike. Kwa kama una maoni mengine na ushauri mwingine kuhusu mama vijacho wetu ambao wanategemea kuzaa na hawataki kuchanika, unaweza kudrop on the comment hapo. So see you on my next video. Next video itakuwa inazungumzia ni maandalizi gani unafanya kabla ya kujifungua na nini ufanye baada ya kujifungua ili urudishe mwili wako katika hali ya kawaida, upendeze tena. So see you on my next video.